Kabisa nipende kupongeza uongozi wa Airtel kwa namna ambavyo wameweza kutoa ushirikiano wa karibu sana kwa serikali na kuweza pia kuendelea kujiboresha katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kwa hapa ofisini, kikubwa nilichoweza kujifunza ni namna ambavyo Airtel inaendelea kujisogeza katika kihuduma kwa wananchi na pia kuboresha huduma. Kama hapo zamani walikuwa wanatumia 2G, kwa maana wananchi walikuwa wanaweza tu kupata huduma ya sauti, sasa wanaweza pia ku-upgrade kwenye 3G na 4G mpaka 5G kwa lengo la kuboresha matumizi ya data, kama wananchi wanaweza kutumia internet, lakini vile vile kuweza kuboreka zaidi kidigitali. Kwa hiyo pia nimeweza kujifunza namna Airtel inavyofanya kazi karibu na serikali. Tunatambua wote, mwaka jana Mheshimiwa Rais aliweza kuzindua kituo chao cha To Africa kwa maana ya Cable Landing Station, na tokea kimezinduliwa na Mheshimiwa Rais kinaendelea kufanya vizuri, na sasa hivi wamefikia hatua ya kuweza kukaribisha watoa huduma wengine kuweza kujiunga nao kupata huduma katika kituo kile. Kwa hiyo nipende tu kuipongeza Airtel, na sisi kama serikali tunafanya kazi kwa mashirikiano karibu na watoa huduma wote, lakini kwa Airtel serikali pia tuna asilimia pale. Kwa hiyo pia katika masuala ya gawio, katika shughuli za kimaendeleo, tunamwona Mheshimiwa Rais anaendelea kupambana kutafuta fedha hapa na pale. Kwa hiyo hata kwa kupitia kushiriki moja kwa moja kwenye kupata mapato ndani ya utoaji huduma hii, niweze tu kusema kwamba ni jambo jema la kupigiwa mfano, lakini vile vile kuigwa na watu wengine ili kuona kwamba serikali inaweza kupata gawio la kutosha na ikamsaidia Mheshimiwa Rais kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitatua kama serikali. Kupunguza gharama kwa mwananchi ndio kipaumbele chetu. Kwanza tunatamani kuona idadi ya watumiaji wa data kwenye jamii inaongezeka. Mpaka sasa hivi tunaweza kuona kwamba ni watu wachache sana ambao wameweza kufikiwa katika matumizi ya data. Lakini hii ni pamoja na kuona kwamba simu hizi za kupangusa zinaendelea kuwasogelea wananchi kule vijijini, pembezoni mwa miji, ili wakishaweza kupata simu hizi kubwa kwa gharama nafuu, namna ambavyo Mheshimiwa Rais anatamani kila mwananchi aweze kuipata simu hii kwa gharama nafuu, basi matumizi ya mkongo huu wa taifa itakuwa ni makubwa zaidi na ya manufaa zaidi. Lakini vile vile kituo kama hiki cha Airtel kitaendelea kuwa cha manufaa zaidi kwa sababu sasa watumiaji pia watakuwa wameongezeka. Kwa hiyo kama serikali tunatoa wito kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kuingiza hizi simu za kupangusa kwa wingi kwa gharama nafuu, ili kila mmoja aweze kuafford kuweza kuipata, ili sasa matumizi ya mkongo yaweze kuwa yanawezekanika, lakini vile vile yakawa kwa asilimia kubwa, na manufaa ndipo yatakapoonekana zaidi, na gharama pia itaendelea kushuka kwa sababu zile gharama za uendeshaji pia zitachangiwa na wengi.